Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. أما بعد، يا ربي لقد أتممت الدين فليس في حاجة إلى زيادة، وأتممت علينا نعمة فنعمتك لا تنقطع أبدا، ورضيت لنا الإسلام دينا فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. أيها الأخوة، ndugu zangu katika imani, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametujalia mimi na nyinyi kuweza kuidiriki siku hii ya leo, vile vile akatuwezesha kuweza kufika sehemu hii tukufu kwa ajili ya kuendeleza ibada tukufu ya salatul Juma, pamoja na jitihada zetu tulizokuwa nazo. Tufahamu ya kwamba huu sio uwezo wetu, ila hayo yote ni kutokana na kadari yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, katika hutuba yetu ya leo takwenda kuizungumzia anwani ambayo inasema tukumbukeni mauti. Ndugu zangu katika imani, siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ameketi na masahaba zake, akawaambia maneno haya: faakthiru min dhikri hadhihi ladhat, fanyeni wingi wa kukumbuka hichi kitu ambacho kinakata ladha na utamu wa maisha ya dunia, kinakata harakati za mwanadamu za ulimwengu, nayo ni mauti. Kwa sababu gani utakapokumbuka haya mauti? Fa innahu yumakhitu dhunube, utakapokumbuka haya mauti yatakwenda kukutakasa wewe na madhambi. Maal asafi shadid, leo hii kwa asilimia kubwa tunaswali hapa msikitini, lakini wengi wetu Tunacheza kamari. Tumeingia katika janga la kamari bila wenyewe kujielewa. Nimefanya tathmini nikikaa na vijana mbalimbali kwamba Waislamu kwa asilimia kubwa hivi sasa baadhi yao wanacheza kamari. Wameona kwa wao ndio urahisi wao wa kujitafutia riziki. Lakini hayo yote yanasababishwa na watu kuyasahau mauti. Watu wamesahau kufa, hawakumbuki kabisa kama kuna kufa. Kamari imeonekana ni jambo la halali, umebadilishwa jina, inaitwa mkeka, kubeti. Tunaswali, tuna familia zetu, watu wazima, lakini tunacheza kamari. Wakati Allah tabaraka wa taala anatuambia hakika ya pombe na kupiga ramli na kamari, huo ni uchafu ambao unatokana na shaitani, nao jiepusheni nao. Lakini leo hii sisi tumemkumbatia Ibilisi, tunacheza kamari. Kamari hizi zimekwenda kubadilishwa jina, zinaitwa kubeti, kwa sababu kuna pesa za rahisi rahisi. Kuna mwanachuoni mmoja anasema, idha baqatul uyun kana dhalika dalilan ala khayfi min alwahid dayyan, fa idha jamadat aluyun fa'lamu bi'anna jumuda al'aini min qaswati alqalbi wa qaswatu alqalbi min kathrati dhunubi wa kathratu dhunubi min nisyani almaut. Mwanachuoni huyu anasema maneno haya, idha bakatul uyun, wakati macho yanapolia na kutoa machozi, kana dhalika dalilan ala khayfi min alwahidi dayyan, imekuwa ni dalili juu ya macho hayo kutoa machozi ya kumuogopa yule mmoja, naye ni ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Fa idha jamadat aluyun, lakini unapoyaona macho yamekuwa magumu, hata yasemezewe vipi mtu hapati huzuni, fa'lamu bi anna jumuda al-aini min qaswati al-qalbi, tambua kwamba ugumu wa hayo macho, ugumu wa nafsi hiyo, hata isemezewe vipi haielewi. Fa'lamu bi anna jumuda al-aini min qaswati al-qalbi, kwamba ugumu wa hayo macho husababishwa na kususua kwa moyo. Moyo umefanya kakasi, moyo umeota kutu. Fa idha jamadat al-uyun fa'lamu bi anna jumuda al-aini min qaswati al-qalbi wa kaswatu al-qalbi, na kususua kwa moyo, min kathrati dhunubi, husababishwa na wingi wa madhambi. Unapowasha taa au unapopikia kuni, zinaweka athari katika sehemu ile ambayo moshi unakwenda kupiga. Hali kadhalika unapokuwa unafanya maasi, maasi madogo madogo madogo, nafsi yako inakwenda kufanya kutu, inakuwa haioni wasiwasi wowote. Wa kaswatul qalbi min kathrati dhunubi, na kususua kwa moyo unasababishwa na wingi wa madhambi. Wa kathratu dhunubi min nisyani almaut, na huu wingi wa madhambi unasababishwa na mtu kusahau kufa. Mwanadamu anaposahau kufa, mwanadamu anaposahau ili jambo la kufa, basi Inakuwa ni mtu mbaya mno mwanadamu. Ndiyo maana leo hii tunacheza kamari, wakati Allah tabaraka wa taala ametukataza sisi tuchezee kamari. Haya yote yanasababishwa na mtu kusahau mauti. Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatujakijalia kiumbe chochote Muhammad kabla yako wewe kwamba kiumbe hicho kitaishi milele. Afa in mitta fahum khalidun, hivi Muhammad, ikiwa utakufa wao wanadhani kwamba katika ulimwengu huu wataishi milele. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Hapana shaka kila nafsi itaonja kufa, hata ujisaulishe vipi haya mauti, lakini tambua kwamba kuna siku utaondoka katika mgongo huu wa ardhi. Tukiwa tunaelezana mambo haya, tutambue kwamba mbele yetu tuna ibada kubwa ambayo tunaielekea, nayo ni ibada ya kutekeleza Ramadhani, saumu Ramadhani. Ibada hii ina fursa nyingi ndani yake kwa yule ambaye atazifanyia kazi fursa hii, kwa yule ambaye atazifanyia kazi fursa hizi. Hebu tuziulize nafsi zetu, ni wangapi miongoni mwetu tarehe kama hii ya leo ndani ya mwaka jana, lakini leo hii hatuko nao, leo hii hatuko nao. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujiandae kimwili na kiroho kuiendea ibada hii tukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sio tuandae kula tu, lakini nafsi zetu bado hazijabadilika. Tujiandae kiroho na pia tujiandae kimwili. Kuna kufa ndugu zangu katika imani. Tutambue kwamba fursa hii kwa wale ambao watajaliwa kufika na kuweza kuitekeleza kiukamilifu, wasiweke yakini kama mwakani pia wataifika. Kwa hiyo ifanyie kazi leo yako kabla ya kesho yako. Tambua kwamba kuna siku wewe utaondoka katika mgongo huu wa ardhi. Siku moja Abdullahi Umar ibn Abdul Aziz, kipindi cha ukhalifa wake, alimwambia Hasan Basri kwamba ya Hasan, hebu tupe mawaidha, tupe maneno mazuri ambayo yatatutakasa sisi nyoyo zetu. Hasan Basri alisema, sum min ad-dunya wa aftir ala al-maut wa a'idda az-zada li laylatin subhuha yawm al-qiyamah. Sum min ad-dunya, ifunge dunia, funga matamanio ya ulimwengu, jizuilie na matamanio ya ulimwengu. Kama hivi watu leo hii wanavyocheza kamari, wanaswali, wakiondoka hapa mtu ana mkeka wake anakwenda kuutandika. Wa aftiru ala almaut, kisha utakapofunga hiyo dunia utambue kwamba futari yako ni mauti, kwamba ipo siku utakufa. Wa aidda zada, kisha andaa zawadi lilailatin, katika usiku ambao subuhuha yauma alqiyama, asubuhi yake ni kama vile siku ya Kiyama. Kwamba leo hii unafanya ibada, unalala, unaweka yakini kama kesho itakuwa ni siku ya Kiyama. Kwa hiyo mimi ninamuelekea Mwenyezi Mungu kiukamilifu.
Ndugu zangu katika imani, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kufa. Hapana shaka sisi sote tutaondoka katika mgongo huu wa ardhi. Kikubwa ni kuyafanya matendo yale ambayo Tabaraka wa Taala anaridhia. Na sifa ya mauti hayakimbiliki wala hayatolewi rushwa wala hayana kafara mauti, kwamba kuna kafara utaitoa ili uweze kusalimika na mauti. Hakuna rushwa wala hayakimbiliki wala mauti hayana kafara, kwamba unaambiwa ukitoa kitu hichi wewe utasalimika na mauti, kwamba utaishi unavyotaka. Unapofikia wakati wake, mauti yanakuchukua, mauti yanakuondoka, yanakuondosha. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tutambue kwamba ipo siku na sisi kama tunavyowazungumzia wenzetu waliotangulia, na sisi pia tutazungumzia. Baadhi ya wanachuoni waliosoma ilmu ya tarehe wanatusimulia kisa hichi kwamba anna malakul mauti kana sadiqun li Sulaiman wa kana yujalisuhu, malaika mauti ilikuwa ni kipenzi sana wa Nabii Suleiman, na ilikuwa anapokwenda kwa Nabii Suleiman anakaa kitako, anazungumza naye. Fadhara Suleimanu dhata yaumin, siku moja malaika wa mauti alimtembelea Nabii Suleiman. Wa kana ahadu zarai Suleiman jalisu maa Suleiman, ilikuwa moja ya mawaziri wa Nabii Suleiman amekaa kitako pamoja na Nabii Suleiman. Hafla akaingia malaika mauti, akazungumza na Nabii Suleiman, malaika mauti akaondoka. Falamma qawat ziyaratu malakul maut, ama alivyomaliza mazungumzo yake yule malaika mauti akaondoka. Qala alwaziru li Suleiman, alisema waziri kumwambia Nabii Suleiman, man hadha alladhi qana yajlis thumma nsaraf, ni nani yule ambaye alikuja hapa akakaa kitako kisha akaondoka? Ya Suleiman. Suleiman anaulizwa maswali na waziri wake, na Suleimani naye anamgeukia waziri wake anamuuliza, walimadha tasmaa hadhi sual, kwa nini unaniuliza swali hili? Waziri anasema liannani raaituhu yanzuru ilayya, yule bwana nilimuona ilikuwa ananiangalia mimi sana. Nadhiratun gharibatun, tena mtazamo wa mtu mgeni, kama mtu alikuwa na jamaa yake anamtafuta anamfananisha. Sasa ajibatun, tena mtazamo wenyewe ilikuwa sio wa kawaida, ilikuwa ni wa ajabu mno. Nabii Suleiman anamwambia waziri wake, innahu malakul maut, kwamba ukisikia malaika wa mauti ndiyo yule bwana, yule ndiyo malaika wa mauti. Waziri anamuuliza Nabii Suleiman, walimadha yanzuru ilayya hadhihi nadhirat, kwa nini sasa ikawa ananiangalia mimi katika huu mtazamo kama mtu ambaye ananifananisha mimi? Astahlifuka billahi ya Suleiman, Suleimani, mimi nakuapia kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni waziri wako, nimekutumikia kwa muda mrefu. Kwa hiyo Nabii Suleimani, ninakuomba kitu kimoja tu, antahmura riha, ninakuomba uamrishe upepo, antadhhabu bihi ba'idan ila biladi lhind, unipeleke mimi upepo Tena mbali mno mpaka katika miji ya bara Hindi. Kumbe mji wenyewe huu malaika mauti anafika hapa. Hapa kaliki tena hapa ya Suleiman, na kuomba unifanyie jambo langu ninalotaka. Suleiman akauamrisha upepo. Upepo ukatwii, ukamchukua waziri mpaka katika miji ya bara Hindi. Kufika katika mji wa bara Hindi, anatua tu pale pale anapotua anamkuta malaika mauti anamsubiria. Malaika mauti sehemu ile ile ambayo Allah tabaraka wa taala amemuamrisha akaichukue roho ya yule bwana, amekwenda anamsubiria yule bwana, hafla anamkuta yule bwana amefika. Ikachukuliwa roho ya waziri wa Nabii Suleiman. Malaika mauti kama kawaida yake huwa anamtembelea Nabii Suleiman. Akarudi kwa Nabii Suleiman, akamwambia Nabii Suleiman, laqad ajibtu, nilistaajabu sana siku ile nilipokuja hapa, nilipomuona yule bwana mimi nilijiuliza sana katika nafsi yangu, kwa nini? Anasema Allah tabaraka wa taala, laqad amartani biqabdi ruhihi fi biladi lhindi, Allah tabaraka wa taala aliniamrisha nikaitoe roho ya yule jamaa katika miji ya bara Hindi, lakini wakati nimekuja kwako namkuta yule jamaa, na sasa ilikuwa sio muda mwingi wa kwenda kuichukua roho yake, lakini ikawa namkuta hapa, nikaona ni mtihani mkubwa Allah tabaraka wa taala alionipa mimi. Nimeambiwa nikaichukua roho ya mtu huyu katika miji ya bara Hindi saa 6 kamili mchana, lakini sasa hivi saa 5:30 ninamkuta hapa Tanga, wakati mtu huyu nimeamrishwa nikaichukue roho yake Dar es Salaam. Hivi atatembea vipi mpaka atakapofika Dar es Salaam mtu huyu? Lakini malaika mauti asema waqana wakati biqabdi ruhihi, zama ilivyofika wakati wa kwenda kuichukua roho yake, dhahabtu liunafidha alawamir Allahi, ilibidi niende kwenda kutekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala. Basi nilipokwenda bwana, nikamkutia yule jamaa pale pale ambapo nimeamrishwa kwenda kuichukua roho yake. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo basi tufahamu ya kwamba sifa ya mauti hayakimbiliki. Kikubwa ni maandalizi, na maandalizi ni kufanya vitendo vizuri vyenye kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Hebu iulize nafsi yako, Ramadhani inakujia, wewe umejiandaa vipi kiramadhani? Kwenda kula futari mzuri, kwenda kula vitu vizuri, au kwa ajili ya kutumia fursa zilizomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ramadhani sio wakati wa kupoteza muda. Kama kuna baadhi ya watu inapokaribia Ramadhani, watu wanaanzisha vikao vyao vya kucheza karata, kucheza zumna, wanasema tunapoteza poteza muda. Ramadhani sio wakati wa kupoteza muda. Ramadhani ni wakati wa kuutumia muda, ndugu zangu katika imani. Ukiona una shughuli za kufanya, njoo msikitini ulale, nuia itikafu yako, lala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema usingizi wa mwenye kufunga pia ni ibada. Kwa hiyo ukiona huna kazi za kufanya, ukikaa sehemu, baadhi ya sehemu zitakuharibia funga yako, nenda msikitini. Kama huwezi kusoma, lala. Ni fursa kubwa ambayo inatuelekea mbele yetu.
Na usione fursa hii kwamba mwakani utaipata. Jutia kwa kuikosa Ramadhani, ndugu zangu katika imani. Jutia kwa kukutiwa na Ramadhani, ikatoka Ramadhani ikawa huna ulichokipata. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, raghima al-anfu rajulun dakhala alaiha Ramadhan thumma nsalaha, ameangukia pua mtu ambaye amekutiwa na Ramadhani kisha ikaondoka Ramadhani kabla an yaghfira lahu, ikawa hakupata msamaha wa Allah tabaraka. Mtume anasema mtu huyu ameangukia pua, amekula hasara. Dakhala alaiha Ramadhan thumma nsalaha qabla an yaghfira. Wewe umekutiwa na Ramadhani kisha ikawa hukupata msamaha wa Allah tabaraka wa taala, wewe tambua kwamba umekula hasara. Sisi leo hii kuna watu hapa wana age ambayo inafika miaka 30. Kuna watu wana age ambayo inafika miaka 70 mpaka 80. Kuna watu wenye umri wa miaka 20 mpaka 15 mpaka 5. Kwa hiyo wale ambao sheria zinawateza nguvu, hebu jiulize katika huo umri wako uliotumia na hizo Ramadhani ambazo zimekukutia katika umri wako, ni Ramadhani gani ambayo wewe leo hii unaiona unayojivunia nayo? Kwamba Ramadhani ile iliyonipita mimi tumwachie Allah tabaraka wa taala, lakini mimi nilimridhisha Allah tabaraka. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani ni fursa kubwa, sio wakati wa kupoteza muda wala sio wakati wa kucheza karata. Huu ni wakati wa kuutumia muda katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu malipo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni malipo ya ziada, tofauti na malipo ya miezi mingine ya kawaida. Ukumbuke kwamba ikikupita Ramadhani hii, usiwe na uhakika kwamba Ramadhani ijayo itakukuta. Umauti unakusubiria. Kuna uwezekano pia Ramadhani sisi, ingawa imebakia siku chache, tusiipate. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuidiriki Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tutambue kwamba kufa kupo. Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam alimwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit. Ee Muhammad, ishi unavyopenda, hakika yako wewe utakufa. Na mpende unayompenda, hakika yako wewe utafarikiana naye, utabagukana naye. Wangapi walikuwa na wake wao wazuri, leo hii wamewaacha katika mgongo huu wa ardhi, wameolewa na wanaume wengine. Wangapi waliokuwa na waume wao wazuri, lakini leo hii hawako nao, wameolewa na wanaume wengine. Ishi ma shi'ta fa innaka mayyit. Itumie fursa ndugu zangu katika imani, ishi utakavyoishi, tambua kwamba ipo siku wewe utakwenda kulala katika mwanadamu. Na kuna mshairi mmoja anasema, laisa alghariba gharibu shami wal yamani, inna alghariba gharibu lahdi wal kafani. Haukuwa ugeni wa mtu kwenda Dar es Salaam, wala wa mtu kwenda Dubai, wala wa mtu kwenda Marekani. Innal ghariba gharibu lahdi wal kafani, hakika ya ugeni ni wa mtu ile siku ambayo mtu anakwenda kulazwa ndani ya mwanadamu. Huu ni mgeni mkubwa, huu ni ugeni mkubwa ndugu zangu katika imani. Siku ile ambayo wewe siku ya kwanza unakwenda kulala katika mwanandani, ulikuwa unalala katika chumba ambacho juu kuna gypsum, ulikuwa unalala katika kitanda cha sofa, godoro zuri.
Chini kuna tiles, unakwenda kulalia udongo. Pengine pia siku hiyo ambayo unazikwa kumenyesha mvua, unalazwa na tupe zako. Ndugu zangu katika imani, hii ni siku ngumu ndugu zangu katika imani, siku ambayo utawaacha wale wote ambao unawapenda, watoto wako, jamaa zako, ndugu zako, wazazi wako utawaacha. Ish ma shi'ta fa innaka mayit. Tambua kwamba ishi unavyoishi, ipo siku utakufa. Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama ja'alna li basharin min qablika al-khulda, hatuja kijalia kiumbe chochote kabla yako wewe Muhammad kwamba kitaishi milele. Afa in mitta fahum khalidun. E Muhammad, ikiwa utakufa wao wanadhani wataishi milele. Aina Muhammad? Aina Muhammad? Yuko wapi kipenzi chetu Muhammad? Yuko wapi Nabii Muhammad? Wako wapi wale wema waliotutangulia? Umauti umewachukua. Kuna watu wameishi miaka 900, lakini pia ipo siku walikufa. Kuna wakati umauti uliwachukua. Kuna watu wameishi miaka 100 pia wamekufa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tambua kwamba umauti upo mbele yetu unatusubiri. Ni wakati tu unaosubiriwa. Wapo waliokufa wakiwa wamelala vitandani, wamelala ni wazima, hawaumwi hata na ukucha. Wako ambao wamekufa wakiwa ndani ya sijida, wanamsijidia Allah tabaraka wa taala. Wako ambao wamekufa wanamuasi Allah tabaraka wa taala. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na haya. Kwa hiyo tuitumie hii fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kuwa ni fursa moja, ni fursa kubwa ambayo kuna usiku ambao ukikukutia usiku huo unafanya ibada, ni kana kwamba mtu huyo umefanya ibada ndani ya miezi 1000. Na wanahisabati wamefanya hesabu kwamba ni zaidi ya miaka 800 sijui na miezi mingapi. Siku hii ni zaidi ya miaka 800, sijui miaka 80, sijui miaka 800. Kwa hiyo ni usiku mmoja huo. Lakini pia ukikukutia usiku huu unamuasi Allah tabaraka wa taala, tambua kwamba ni sawasawa na wewe umemuasi Mwenyezi Mungu miezi 1000. Tuitumie fursa hii vizuri. Hatuna uhakika kama Ramadhani ijayo tutafika. Na kama Mtume alivyotuambia, amekula hasara mtu ambaye imemkutia Ramadhani kisha Ramadhani ikaondoka, ikawa mtu huyo hakupata msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Mtu huyo ni mtu ambaye amekula hasara mno. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Qala Allah ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma sahhil lana min kulli ma nurid wa najina min kulli ma nakhaf bifadlika latif. بفضلك لطيف إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا رزقا واسعا حلالا طيبا. اللهم اجعلنا رزقا واسعا حلالا طيبا. اللهم اجعلنا رزقا واسعا حلالا طيبا. Ya Rabbi, tunakuomba uwasamehe maiti wetu wote waliotangulia ya Rabbil Alamin. Ya Rabbi, wakiwa katika sehemu nzito, ya Rabbi wafanyie wepesi. Ya Rabbi, yajalie makaburi yao kuwa bustani katika bustani za pepo, wala usiyafanye makaburi yao kuwa mashimo miongoni mwa mashimo ya moto ya Rabbil Alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar. Aqimus salat.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.